Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliwasili mjini Hanoi, Vietnam Jumatano baada ya kutembelea Singapore kuzungumzia kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao mbili. Akiwa Vietnam, Austin atakutana na waziri wa ulinzi, rais na waziri mkuu wa Vietnam. Waziri huyo jenerali mstaafu mwenye hadhi ya nyota 4 ambaye yuko katika ziara ya kusini mashariki mwa Asia anatarajia kuboresha uhusiano na washirika wa Marekani katika ukanda huo na pia atatembelea Ufilipino wakati kuna hali ya wasiwasi katika mgogoro wa bahari ya South China ambayo China inadai kuimiliki kwa kiwango kikubwa. Lori moja limegonga kundi la wafanyakazi waliokuwa wamelala chini ya basi lililokuwa limeegeshwa kaskazini mwa India na kuua watu 18 na kujeruhi 24 kwa mujibu wa taarifa za polisi za leo. Ajali hiyo imetokea usiku mjini Barabanki, kilomita 30 kaskazini mwa Lucknow, mji mkuu wa jimbo la Uttar Pradesh. Serikali inaeleza kuwa basi lilikuwa limeharibika wakati likisafiri kwenda jimbo la kaskazini mwa Bihar na kumfanya dereva aliegeshe pembeni mwa barabara. Wengi wa walioathirika na ajali hiyo ni wafanyakazi waliokuwa wakirejea makwao, walioamua kulala chini ya basi kujipumzisha, na ndipo lori likagonga basi hilo. Uturuki imeongeza juhudi za usalama katika jimbo la mashariki la Van wakati kukiwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa kutokea wimbi la wahamiaji kutaka kuingia nchini humo kutokana na vita vya Afghanistan. Ukuta mkubwa unajengwa katika mpaka wa Uturuki wenye urefu wa kilomita 265 na Iran, kwa mujibu wa gavana wa Van Emin Bilmez aliyewaeleza wanahabari. Amesema kwamba sehemu ya ukuta wenye kilomita 64 utamalizika mwishoni mwa mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya juhudi ya kuzuia wahalifu kuvuka mpaka. Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki amesema kwamba wamewashikilia zaidi ya wahamiaji 1600 katika kipindi cha wiki tatu zilizopita katika jimbo la Van. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linakadiria raia wa Afghanistan 270,000 wamekimbia makazi yao ndani ya nchi ya toka mwezi Januari na kufikisha idadi ya watu wanaolazimishwa kukimbia makazi yao kufikia zaidi ya milioni 3.5. Na Pedro Castillo, mwanasiasa wa mrengo wa kushoto, ameapishwa hatimaye kuwa rais wa Peru leo Jumatano, nchi ikikabiliwa na janga la virusi vya korona, uchumi uliodorora na hali mbaya ya kisiasa. Mwalimu kutoka vijijini amekuwa rais wa tano wa Peru katika kipindi cha miaka mitatu na kuapa kumaliza serikali ya miaka 25 ya kiliberali. Alitangazwa mshindi Julai 19, ikiwa ni wiki sita baada ya duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake Keiko Fujimori wa mrengo wa kulia, ambaye shutuma zake za kuwepo na wizi wa kura wakati huo zilikuwa zikichunguzwa na mahakama. Siku tatu za tafrija zimepangwa zikianza na uapisho wa leo katika siku ya uhuru wa Peru. Tukio hilo linahudhuriwa na mfalme wa Uhispania Felipe wa tano, viongozi sita wa nchi za Amerika ya Kusini, raia wa zamani wa Bolivia Evo Morales na waziri wa elimu wa Marekani. Gwaride la kijeshi linapangwa kufanyika mjini Lima siku ya Ijumaa.